Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante. E bwana, leo sina maneno mengi, lakini kwamba leo tupo na msemaji mkuu kabisa ambaye ameteuliwa kwa ajili ya kuwasilisha ripoti zote na vitu vyote vinavyoendelea kuhusu Rose Muhando. Hapa namzungumzia mwanadada fulani hivi, utamuona mbele yako hapo, namkuletea live ukamsikiliza vizuri kabisa. Lakini kwamba nisiwe na mengi kwa sababu huyu mdada labda nikupe tu dondoo fupi kwamba ni mdada ambaye ameteuliwa kwa sababu watu wengi huwa kila mmoja anajitokeza na kusema yeye ndiyo msemaji mkuu. Kama tulivyoona hapo video za nyuma, kuna mchungaji au anajiita Pastor Commando, ambaye huyo mchungaji ndo mchungaji ambaye alishawahi kumdhamini Amber Rutty kwa kumtoa kule rumande au selo kwa kumtolea dhamana. Lakini kwamba huyu mdada ndio amethibitisha, na sio amethibitisha, imethibitishwa, na nadhani maelezo yake ukishayasikia vizuri kabisa utayajua nini anachokimaanisha au nini anasema, na je, ni kweli huyu ndio msimamizi mkuu kwa sasa wa Rose Muhando. Lakini kwamba kabla yote, kabla sijakuunganisha naye, naomba nichukue nafasi hii kukutakia wewe mpenzi mtazamaji wa video hii kwamba Merry Christmas and Happy New Year. E bwana, tusherekee ama nini sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. E bwana, nasema kwamba tukutane tena siku nyingine.
Msemaji wa mwimbaji wa Injili hapa nchini Tanzania akifahamika kama Rose Muhando. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatamani kwanza kujua majina yako ni nani?
Mimi naitwa Elizabeth Ngaiza, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini pia mimi ni msemaji wa Rose Muhando. Yes.
Sawa. Tunatamani kufahamu kumekuwa na ukakasi kuhusiana na issue ya Rose Muhando, yupo wapi, afya yake na vitu kama hivyo. Kama msemaji unamwambia nini mtazamaji?
Mimi kama msemaji wa Rose Muhando, kwa taarifa nilionayo, kwa mara ya mwisho nilivyoongea na Rose Muhando hakunipa taarifa kama anaumwa. Kwa mimi najua kwamba Rose haumwi. Yeah.
Kumekuwa na tetesi kwamba Rose Muhando ametapeliwa maslahi yake na meneja wake katika swala zima la kimuziki, lakini vile vile amefanyiwa vitendo vya kikatili, kuchomwa moto mikono na vitu kama hivyo. Wewe kama msemaji unalifahamuje hili jambo?
Hilo nalifahamu, na mwaka jana Rose aliniambia swala hilo kwamba ametapeliwa na amenyang'anywa magari yake na Msama na anamdai pesa nyingi Msama, na tukawa tuna arrange kumtafuta mwanasheria kwa ajili ya kumpeleka Msama mahakamani kwa sababu alisema kuna viwanja vyake ambavyo alipewa na Msama alivichukua. Lakini tukawa tumekaa na kazi nyingi nyingi, tukawa hatuja-arrange vizuri hilo swala. Lakini swala la Rose kutapeliwa ni swala la kweli, na kwamba Nathan anakuwa anamtishia kumuua, kufanyaje, vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo wameniambia na ni vitu ambavyo tulikuwa tumeshaviarrange kuvifanyia kazi. Yes.
Kumekuwa na tetesi pia kwamba moja kati ya mameneja ambao walikuwa na manage Rose Muhando wamemtupia nguvu za giza, kama tunavyoona clip kule Kenya ameanguka na vitu kama hivyo akiwa anafanywa maombi. Wewe msemaji pia unalifahamu kuhusiana na jambo hili?
Swala la kutupiwa nguvu za giza siwezi kulisemea sana mimi kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu siamini katika giza, naamini katika nuru. Na swala la kuombewa ni swala la kawaida, kwa sababu sisi huwa wakati mwingine tunaanguka, tumeokoka lakini tunaanguka. Kwa hiyo kama Rose aliombewa ni swala la kawaida kwa mwanadamu, kwa mtumishi wa Mungu kuombewa ni swala la kawaida.
Tumesikia tetesi kwamba Rose Muhando yupo ICU, na baada ya tetesi hizo pia kuna tetesi zimezuka kwenye mitandao ya kijamii kwamba Rose Muhando amefariki dunia na vitu kama hivyo. Wewe msemaji, jambo hili unalizungumziaje?
Swala la Rose kuwa ICU mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu sifahamu kama Rose anaumwa, kama nilivyosema mwanzo kwamba Rose taarifa aliyonipa mimi hajaniambia kama anaumwa. Na swala la Rose kufariki vile vile nilikuwa nataka ni arrange kwenda BASATA na watu wa TCRA ili waweze kufuatilia hili swala. Kama mtu Mtanzania ambaye amewakilisha Tanzania ndani na nje anaambiwa kwamba amekufa, lakini mambo ya watu wa mitandao TCRA wamekaa kimya na BASATA pia wamekaa kimya. Kwa hiyo nilikuwa nataka nifanye hilo swala, lakini kabla ya kufanya hivyo na panga kwenda Kenya. Baada ya sikukuu kuisha nitaenda Kenya, nitaonana na Rose, alafu then nitajua ninafanya nini. Kama ni kuwafikisha watu waliozusha hizo habari basi watafikishwa mahakamani. Yeah.
Kuna uwezekano wowote wa Rose Muhando kurudi tena kwenye mziki na kufanya vizuri kama alivyokuwa anafanya?
Rose anafanya vizuri mpaka leo kwa sababu Rose ndo amefanya mziki wa Injili ukatambulika. Hata sisi tunavyoimba bado tuko kwenye nyuma ya Rose Muhando. Kwa hiyo Rose hawezi kufa kimziki. Hata akija leo tena akatengeneza wimbo, Rose yuko vizuri kwa sababu sisi tunamfanya kama icon ya waimbaji wa nyimbo za Injili.
Kikubwa ambacho Watanzania wanataka kufahamu, Rose Muhando kwa sasa hivi yupo wapi?
Rose Muhando kwa sasa hivi yuko Nairobi na alienda Nairobi kule kwa ajili ya kufanya video, lakini pia niliwasiliana na chanzo cha habari zile za kuombewa, yule mchungaji niliongea naye kwa sababu nilipanga kumpeleka mahakamani kwa zile video. Mchungaji kuna jinsi ambavyo tuliongea, siwezi kusema hapa kwenye media mpaka nitakapoonana na Rose na akanipa go ahead, kwa sababu mimi ni msemaji wake, lakini nasema kile ambacho ameniambia yeye.
Bwana, nadhani kwamba kuna watu wengine wamesikiliza interview hii nzuri kabisa ambayo imekwenda moja kwa moja kwa mwenye dada huyu mwanadada mzuri mrembo ambaye ameteuliwa kumfikisha taarifa zote zinazohusu nani huyu Rose Muhando. Bwana, basi kwamba kuna watu wengi labda amezungumziwa tu Rose Muhando lakini hawamjui, na wengine wanasikia sikia tu, wanasikia sikia, lakini kwamba wengi wao pia hawajui na wengi wao wanajua. Basi hii ni kwa wale ambao wasiojua, naweza nikakupa historia na vitu vizuri ambavyo Rose Muhando ameshawahi kuvifanya, na pia kwamba wewe pia unaijua Rose Muhando ni nani, lakini kuna baadhi ya vitu vyake huvijui kabisa. Bwana, labda nianze kwa kusema kwamba Rose Muhando ni msanii wa Injili Tanzania na ameshatikisa Afrika Mashariki nzima. Bwana, nakwambiaje kwamba Rose Muhando ni Muislamu. Samahani kwa kusema Muislamu, alikuwa Muislamu na akaamua kubadilisha dini na kuingia katika wokovu na kumtumikia Mungu vipasavyo, lakini kwamba kipindi fulani hivi vitu vingi, kwa nini Rose alianza kuwa famous sana mitandaoni kwa skendo skendo za ajabu ajabu, kwamba baada ya Rose kuugua na kuwa kimya kwa muda mrefu, basi ikatokea kwamba akaenda Kenya katika project zake za hapa na pale, kushoot video, kurekodi, kupiga show. Basi huko pia ikamkuta dhahma moja ya mapepo pamoja na yalimuunguza mikono na vitu vingine. Basi kwamba aliona kwamba itamchukua muda sana kurudi Tanzania huku kuja kutibiwa, na angalau wachungaji wazuri kabisa na wengine yupo karibu nao anawaamini wapo huku Tanzania, lakini akaona kwamba itamchukua muda na akaamua kwamba aamue tu kutibiwa kule kule. Basi akaenda katika kanisa mojawapo kubwa sana pale nchini Kenya, pale Nairobi. Bwana, akafanyiwa maombi ya kutosha kabisa, akafanyiwa maombi ya kutosha ambayo yalimpelekea Rose kutoka yale mapepo na kurudi katika hali yake fulani hivi. Lakini za chini chini zikawa zinasikia kwamba Rose yupo katika hospitali ambayo kwa jina halijatajwa mpaka sasa hivi na yupo katika hali mbaya, lakini kama ulivyosikia hapo msemaji wake amesema sasa hivi anaendelea vizuri, hiyo hali mbaya haitambui, umeona. Lakini kwamba cha ajabu tu Rose kama mikononi ameungua hivi na kusemekana kwamba mapepo ndio alomuungua, lakini wengine wakisema kwamba za chini chini kwamba Rose ni anatumia madawa ya kulevya, baada kuna visa vingi sana hapa katikati vilimtokea, ikiwemo kudhulumiwa, ikiwemo vitu vingi sana naweza nikazungumzia katika staili kama hii hapo. Basi kwamba ako ni kastoria kafupi tu kwa Rose Muhando, kwa nini ametrend sana katika social medias na kwa nini Rose anafuatiliwa sana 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 sana. Na basi mimi naomba tu kwa ujumla sisi sote tumwamini huyu mdada ambaye kwa sasa ndio anasemekana ni mwakilishi au msemaji mkuu wa Rose Muhando, na sio hawa babaishaji ambao tunawasikia kila siku mara hivi mara hivi mara vile, kwa sababu hatuwaelewi, na wengi wao walikuwa wanajitambulisha kama ni wasemaji, lakini ndani yake wakija wanamuongelea vibaya au wanaongelea vitu vingine kabisa. Bwana, nikukumbushe kama hujasubscribe, fanya kubonyeza alama nyekundu hapo chini ya video hii, nadhani unaiona imeandikwa neno subscribe. Ukishabonyeza tu mara moja hapo itatokea kengele, pia ile kengele utaigusa mara moja. Hapo labda nikupe tu faida zake, utakuwa umefanya nini, kwamba hautopitwa na makala yetu yoyote ambayo tutaposti kwa wakati muhafaka kabisa, kwamba tutapoweka tu video yetu nawe itakufikia muda huo huo, na utakuwa umejiunga na familia yenye zaidi ya watu 80,000 kwa sasa. Na nasemaje? Naweza kusema asante, asanteni kwa kusikiliza Planta Media, asanteni kwa kuisongesha mbele Planta Media, asanteni kwa kila kitu, kwa upendo wenu wa dhati ndani ya Planta Media. Bwana, niwatakie tu heri ya Krismasi na mwaka mpya. Mme.